Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Yeah.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese. Hii ni Diocese ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mimi ni afisa habari wake, ninaitwa Mera Bubira Kashekwa. Lakini leo tumetembelea chuo cha kilimo na mifugo Karuko ambacho kinapatikana hapa hapa Karagwe na ni cha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe. Chuo hiki kina upekee maalum ambao atakuja kusema mwenye chuo sasa, ambaye nitakwenda kuzungumza naye kidogo, lakini kupitisha kidogo kwamba tuna kupitia chuo cha Karuko umejengwa mradi mkubwa wa ROC, mradi fursa ambao unapatikana katika chuo hiki hiki, vyote vinapatikana ndani ya Diocese ya Karagwe. Nipo na mchungaji Dr. Emmanuel Ngambeki.
Yeah.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Karibu sana.
Asante mchungaji, nimefurahi kukuona.
Ndio, Nimefurahi pia kukuona.
Tuna siku nyingi hatujaonana.
Kabisa kabisa. Karibu sana.
Ndio, sasa twende moja kwa moja kumjua ROC, lakini tupitishe kidogo kwanza tukumbushane kuhusiana na Karuko kwa ujumla.
Yeah, actually kwanza karibuni katika chuo chetu cha Karuko na tumefurahi sana kufika kwenu. Chuo cha Karuko kama tunavyofahamu kinahusika na utoaji wa elimu kwa wakazi wa Tanzania, vijana wetu, elimu kuhusu masuala ya kilimo na masuala ya mifugo.
Yes.
Kwa kozi kwa level ya cheti pamoja na diploma. Ndio, karibu sana.
Asante. Kupitia chuo cha kilimo na mifugo Karuko kuna mradi ambao umekuwa introduced ambao sasa ndo unaanza utekelezaji wake. Mradi fursa ambao unaitwa ROC, Rural Opportunity Center.
Yeah.
Karibu sana.
Ndio.
Kama mama ambaye ni Karuko sasa anamzaa ROC.
Yeah.
Sasa tunatamani kumjua ROC pia kupitia kwako, lakini how does it feel kuwa na ROC chini ya Karuko?
Kama chuo cha kilimo tuliona kwamba ROC ni fursa kwa sababu wanafunzi wetu wanahitaji kujifunza na hasa kuhusu teknolojia ya sasa, teknolojia ambayo inarahisisha kazi. Kwa hiyo wanapojifunza ROC itakuwa ni sehemu mojawapo ambayo wanafunzi wetu wanakwenda kujifunza na kuona jinsi kiwanda ambavyo kina process hiyo juice, lakini pia kupata ujuzi ambao utawasaidia baadaye. Lakini jambo la pili, kama tunavyofahamu, eneo letu limejaa wakulima wengi na ardhi ni nzuri sana kwa kilimo cha matunda. Kwa hiyo sisi kama Karuko pamoja na uongozi wetu wa diocese tuliona kwamba ni jambo zuri kuwezesha pia jamii inayotuzunguka, jamii ya wakazi wa Karagwe na maeneo mengine mengi, kwamba wakizalisha matunda ya nanasi itakuwa ni rahisi kwao kupata soko kwa karibu, ambayo matunda hayo yataletwa kiwandani na yataweza kuzalisha juice. Kwa njia hiyo watapata mapato, lakini pia watakuwa wamepata urahisishaji wa biashara yao kwa njia ya kiwanda chetu cha ROC.
Na kwa maana hiyo tayari kama Karuko mna shamba la nanasi kama sikosei?
E, kama Karuko tumekuwa mstari wa mbele kuingia katika zoezi hili la uanzishaji wa shamba la nanasi. Tayari tuna ekari 2.5 na imeanza kuweka matunda. Kwa hiyo tumeanza tayari.
Ya, kwa majina naitwa Isaac George Faustini, ni mwanafunzi wa kilimo Karuko katika ngazi ya diploma.
Tuna mradi wa ROC ambao tayari umeanza kujengwa, lakini mradi huu ni kiwanda ambacho kinakwenda kuzalisha juisi kutokana na nanasi. Kama mwanafunzi wa kilimo tujue kwanza wewe umejipangaje kuhusiana na fursa hiyo ambayo tayari imekufuata ulipo?
Kiukweli fursa hiyo ya kiwanda tulivyoona kimeanza kujenga, kwanza tulijisikia furaha na sisi tayari tumeweka nia ya kuweza kufanya kazi kwenye kiwanda. Kwa hiyo hiyo ni opportunity kwetu na ni furaha kwetu kwa sababu tutaweza kufanya practical yale ambayo tumejifunza darasani na tutaenda kuya practice kwenye mambo ya processing. Tuna masomo ya process na tuna masomo ya production. Kwa hiyo tunatoka kwenye production mashambani tunaenda pia process kwenye kiwanda. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na tunajivunia kitu hicho.
Tuambie sisi vijana ambao sasa tuko nyumbani tunaona kama mambo hayaendi kuhusiana na hichi unachotuambia kwamba tayari fursa ipo mlangoni kwetu.
Kwa vijana ambao wapo nyumbani na washauri kwa watu ambao wako tayari kujifunza kuhusu kilimo wanaweza wakatembelea Karuko, na kwa wale wanafunzi ambao wanahitimu form 4 Wanaweza wakapata nafasi ya kujiunga Karuko kwa ajili ya kusoma agriculture, kwa sababu ni vyuo vichache sana ambavyo unamaliza shule na unapata nafasi ya kazi. Lakini Karuko tuna opportunity nyingi, unamaliza shule unaajiriwa kwenye kiwanda, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa Karuko na miradi mingi ambayo inakuja mbele. Kwa hiyo kwa ambao wanahitaji kupata fursa wanaweza wakakimbilia Karuko, ni mahali sahihi.
Sasa Isaac, kuna watu ambao ni vijana wako mbali, anaweza kujiuliza kwamba mimi nikifika Karuko sasa maisha yatakuwaje, nitaanzia wapi kuishi ili niweze ku practice kama ambavyo umesema kwamba kuna ajira ambazo zinatengenezwa pale kwenye mradi wa ROC. Hawa wafanyeje?
Kwa watu ambao wapo mbali na Karuko, mimi pia nimetokea mbali, natokea Morogoro, lakini
Ewa, kumbe ni mtu wa mbali kiasi hicho na usemi.
ninaishi Karuko na kuna hostel nzuri, na pia baada ya kumaliza na elimu yangu ya diploma kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea Karuko. Mfano kuna mradi wa meli hii unafadhili wanafunzi, baada ya kumaliza unaweza ukapewa mkopo na ukapata nafasi ya kuanzisha biashara yako au ukaingia kwenye kiwanda ukapata opportunity kwenye kiwanda. Alafu pia utakuwa unapewa sehemu ya kuishi. Kwa hiyo kuna ufadhili ambao tunapewa mahali pa kuishi papo pazuri. Kwa hiyo ni jitihada tu binafsi za mtu zinabaki. Kwa hiyo unapata mahali pa kuishi pazuri na unaendelea na kazi zako pia.
Mtazamaji na mfuatiliaji, mimi nimeridhika kabisa na majibu aliyonipa Bwana Isaac hapa, na kama ambavyo amesema ipo nyumba ambayo nayo inajengwa kuambatana na huu mradi wa ROC ambao ni wa kujenga kiwanda kikubwa kitakachokuwa kinachakata matunda na kuyatengeneza katika mfumo wa juisi. Lakini hii inaitwa Mel House ambayo inajengwa kwa haraka zaidi ili iweze kuendana kabisa na kiwanda. Mimi ni nani hata nishindwe kukushukuru wewe? Asante, na tuelekee moja kwa moja kiwandani ili yasiwe maneno matupu. Twende kuona kinachoendelea kiwandani. Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT-KARAGWE Diocese, tupo katika eneo la Kihanga, lakini hapa panafahamika zaidi tukisema tupo Karuko. Karuko ni chuo cha kilimo na mifugo kinachomilikiwa na Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini tupo katika hivi vifusi na vifusi na vifusi. Hilo nitakuja kulijibu baadaye, ila mimi ninaitwa Merabu Birakashekwa, ni afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niko na dada Aneti. Dada Aneti bwana ni site engineer wa mradi ambao ni mradi fursa unaitwa ROC. ROC kwa kifupisho cha Rural Opportunity Center, mradi fursa ambao unapatikana katika Diocese ya Karagwe na upo chini ya chuo cha kilimo na mifugo cha Karuko. Dada Anet, habari ya asubuhi.
Ndio. Salama.
Mimi nimefurahi kukuona na nimefurahi kwamba mradi ama site inasimamiwa na mtoto wa kike. Ninapenda sana kuona kwamba watoto wa kike nao wanainuliwa kiuchumi kupitia shughuli za namna hii. Mimi nitaomba ujitambulishe kwa majina yako kamili alafu tuendelee na story ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Aneti Kweyamba, ni site engineer wa hii site.
Site engineer. Mimi nimefika nimefurahi kwamba kila wakati ni kitu kipya, kitu kipya. Hivi nilivyotoka jana, leo ni tofauti kabisa. Mnapata wapi motisha ya kwamba kila siku mna kitu kipya? Kwa sababu mnatusurprise kila siku. Tukija baadaye kidogo hiki kimeongezeka.
Ndio.
Karibu.
Kutokana na mradi wetu ulivyo, ndo tunahamasika kuwa na vitu vipya kama unavyoona, ukija leo kazi hii, kesho imeongezeka hii, na nguvu kazi tunayo ya kutosha. Na vijana wana moyo wa kufanya kazi. Ndio maana kila siku ukija unawakuta hapa wanafanya hichi, wanafanya hichi. Hivyo.
Mimi nimefurahi kwamba kweli vijana wana moyo wa kufanya kazi. Kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kinawafanya huo moyo uwepo, kwa sababu vijana ni kama sasa wanakata tamaa ya kufanya kazi za namna hii. Wengi wanatamani wawe na makazi makubwa yale ya ofisini, lakini nyie mpo katika site ambayo ndo kwanza inaanza. Ni kipi ambacho kipo nyuma ya pazia kinawapa motisha sasa ya kufanya kazi kwa ufasaha kama ambavyo mnafanya?
Kinachowafanya vijana wawe hapa mpaka muda huu ni kutokana hata na nature ya mradi. Kwa sababu nature ya mradi utakuja kuwapa vijana fursa. Kwa ndio maana wanakuja hapa kupambana, mradi uishe, waanze kupata fursa.
Kakangu Juma ananiambia kwamba kazi zipo na bado Vijana wanahitajika katika saiti hii. Sasa tuongee kidogo kwa sauti ya chini. Unajua sisi tukija kuomba tunaonekana kama sasa tunawazibia riziki nyewe mliotutangulia. Tunaweza kufanyaje ili tuweze na sisi?
Hapana, hujanizibia riziki kwa sababu mshahara wangu hautumii wewe.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yote ambaye ana taaluma ya kufanya hii kazi, ana ari, ana moyo wa kufanya kazi yetu, tunamkaribisha.
Mimi nimependa umesema ana ari ya kufanya kazi. Vijana wengi wamepoteza uaminifu katika kufanya kazi. Anaaminiwa, anapewa mradi mkubwa kama huu afanye kazi moja mbili tatu, lakini mwisho wa siku anakimbia na hakuna kilichofanyika. Nyie mmejipangaje katika kuhakikisha hilo halitokei?
Sisi hapa kwanza, unajua kazi ni pesa.
Yes.
Shaona sasa kama watu wanapata malipo, wanapata mahitaji yao ya msingi ya kila siku, kwa nini wasifanye kazi? Lazima waje wafanye kazi. Kwa hiyo tunaomba na wengine waje, na wengine waliokuwa kule mtaani waache kukaa kijiweni, waje wafanye kazi hapa. Kazi zipo Na pesa ipo.
na pesa ipo.
Wasibaki tu huko wanasumbua kuibaiba visimu vya watu nini nini, waje wafanye kazi hapa. Kazi hapa ipo na kazi bado mpya ndio inaanza. Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Kijana ambaye umekaa nyumbani, sijui unasubiri nini, sijui unasubiri tarumbeta ipi ambayo ikuite sasa uwe na masikio ya kusikia kwamba hapa kweli ninaweza kufika na kufanya kazi. Njoo, kuna kazi za aina nyingi kama alivyosema kaka Juma hapa, kazi ndo kwanza inaanza. Inaanza kabisa, ndo kabisa tunaanza kabisa kujenga msingi, na humu katikati kuna kazi nyingi ambazo zitahitaji watu wengi na kila mtu akiwa na profession yake au utaalamu wake katika kufanya mambo mengi mengi ambayo yatafanyika katika mradi huu Fursa, ambao ni mradi wa kuchakata. Yaani hii ni kiwanda cha kuchakata matunda na kuyabadilisha kuwa katika mfumo wa juisi. Nimekuambia kwamba tumefika katika eneo la site ili tuweze kuangalia namna ujenzi unavyoendelea, lakini ndo tumeanza kuangalia. Hapo baadaye nitakupeleka moja kwa moja kwa coordinator wa mradi ambaye anaitwa Damian, lakini nitakuwa pia na katibu mkuu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ili tuweze kupiga story mbili tatu kuhusiana na mradi kwa ujumla unavyoendelea. Usichoke, twende kuwasikiliza watu wengine. Mimi ni Merabu Birakashekwa. Asante kaka Juma.
Hapa tuko kwenye saiti ya ujenzi wa mradi Fursa. Fursa ambayo kwa lugha nyingine tunasema ni ROC. ROC ikiwa ni kifupi cha Rural Opportunity Center. Rural Opportunity Center ni mradi ambao unaanzishwa na KKKT Diocese ya Karagwe kwa ajili ya kuleta fursa kwa wakulima wa wilaya zetu za Karagwe na wilaya nyingine jirani kwa ajili ya kuchakata matunda. Kitajengwa kiwanda cha kuchakata matunda hapa.
Ndio.
Na hasa kwa kuanza na nanasi, parachichi, ili angalau wananchi wetu waweze kunufaika na mradi huu.
Sahihi. Ndio.
Maana wananchi wetu wanapozalisha matunda haya wamekuwa ni waanga wa kukosa soko ambalo linawanufaisha katika kile wanachokuwa wamekizalisha. Tunaamini kwa mradi huu itawasaidia. Na unajua dayosisi yetu ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania inamwangalia mtu katika utu wake wote, yani kimwili, kiroho, kiakili. Ndiyo maana ina mashule, ndiyo maana ina mahospitali. Sasa inataka kumwangalia, kumuondoa pia katika umaskini, ili kile wanachokizalisha kiwe kimeongezewa thamani, value added kwenye kile ambacho wanakizalisha. Waweze kupata ada za watoto, waweze kupata chakula chao cha kuwatosha, wapate hata kwa ajili ya sadaka ya kumtolea Mungu.
Kabisa.
Maana hata hatuwezi kusema kwamba watu wanakuja bila sadaka, waitoe wapi? Umewekea mazingira gani ya kupata hata sadaka ya kumtolea Mungu? Kwa njia hii watapata.
Sasa Damiani.
Ndio.
Sisi tuna kiwanda hapa, lakini wewe Wanyambo wa kwetu wanaita coordinator.
Ndio.
Tuambie kidogo kuhusiana na hiki kitu. Licha ya kwamba mwenye diocese ameshasema, lakini na wewe angalau tueleze kidogo kuhusiana na kinachoendelea hapa.
Yeah. Sawa. Sawa, kama alivyotangulia kusema katibu mkuu Mradi wa Fursa kwa lugha ya kigeni Rural Opportunity Center ni mradi ambao unatekelezwa Katika maono ya diocese, ikiwa ni kuendeleza nguvu kazi kubwa tuliyoiweka katika mradi wetu, chuo chetu cha Karuko.
Tunaweza kutembea kidogo.
Kwa nini tunawekeza hivyo? Ni kwa sababu nchini Tanzania tumekuwa na vyuo vingi vya kilimo kwa levo ya kati na chuo kimoja kwa levo ya juu ambavyo havina sehemu ya wanafunzi ambao ni wakulima kuweza kujifunza. Ndio maana tukaja sasa na mwendelezo wa kuona kuna uhitaji mkubwa wa kutengeneza sehemu ambapo vijana wetu watakao kuwa wanapata elimu katika chuo chetu wanaweza wakajifunza, lakini hatufungwi kwamba ni lazima tu vijana wanaopata elimu hapa wanaweza wakapata fursa ya kujifunza. Watakuja pia na vijana kutoka vyuo vingine vya kilimo kujifunza, na ndio hapo sasa utaona hawa vijana ni wakulima. Kwa hatuwezi tukasema kwamba hii fursa iishie tu kwa vijana ambao ni wa Karuko, lazima iende pia kwa wananchi. Ndio hapo utakapoona kwenye lengo alilokuwa analiongelea katibu mkuu kwamba tutaenda kusaidia wananchi. Wananchi wa wilaya yetu ya Karagwe na zilizo pembezoni, tukiangalia na mikoa ambayo ni jirani na mkoa wetu wa Kagera.
Lakini kwa kile alichokiongea, maana yake hata kwa upande wa vyuo sasa wanafunzi nao watakuwa na kitu cha ziada, na hiyo ndio inaifanya sasa Karuko iwe ni unique.
Okay.
Kwamba angalau wanachojifunza theoretically wana uwezo wa kufika karibu hapa kwenye kiwanda na kupractice.
Kuna hii nani dhana imejengeka kichwani mwa sisi vijana wa Kitanzania tulio wengi, kwamba wanaona kama kazi ya kilimo si kazi ambayo ni kazi ya ndoto yao, yaani kwamba ni kazi ya uchafu, palilia, sijui fanyaje.
Ndio.
Mmewaandaaje hawa watu sasa ili waweze kujua kwamba hata faida kubwa inayoweza kupatikana kwao ni kutokana na huu udongo ambao wanaona ni uchafu?
Sawa. Mchakato ni mrefu na ndio maana tunakwambia huu mradi ni wa ongezeko la thamani katika kilimo. Kwa lugha ya kigeni tunakiita ni agricultural value additional service. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwamba kupitia mradi huu ambao sasa hivi tunaona tumeanza hatua ya ujenzi, kuna shughuli zingine zitakuwa zinaendelea, ambapo tumezoea kwamba ni lazima mkulima atumie jembe la mkono katika kufanya shughuli zake, lakini kupitia mradi wetu huu kwa awamu zingine tutaenda kutoa zana za kisasa kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo ni mradi ambao ukiuangalia utatoa fursa ya kujua ni nini ambacho tunaweza tukafanya zaidi kwenye kilimo na kuifanya iwe sehemu pia ya recreational. Tutafika hatua katika mradi huu wakulima wa Tanzania wa kwetu hapa wa Karagwe watajifunza kupitia wenzetu wa Rwanda. Unaona vipi wewe unaona huko kwenye kilimo unaenda kujifunza kwa wenzako wa Rwanda.
Na kwa msingi wa swali lako, kinachofanyika hapa ni kuwaonyesha wanafunzi practically kwamba ukilima nanasi unaweza kumbe ukapata faida kubwa kwa sababu kuna viwanda vinachakata. Kwa hiyo atakuwa anaona soko kwa macho yake, eneo linakofikika, na kuna mpango wa tayari chuo kimeshaanzisha kilimo cha nanasi kule, na kama huu mradi utakamilika, wale ambao watakuwa tayari chuoni na wanaokuja kwa njia za mafunzo ya muda mfupi mfupi watakuwa sasa yani wanabadilishwa mawazo kwa kuona, sio kwa kuambiwa tu.
Mnatuambiaga wachungaji kwamba imani inakujaga kwa kusikia. Sasa kumbe wanatakiwa
Hata kuona, sio kusikia tu, wasikie, waone, waguse.
Okay. Na hivyo vyote mmevileta katika mfumo
Katika mfumo huu.
Yeah. Kwa tutakuwa
chuo kiko hapo, mashamba yako huko, kiwanda hiki hapa.
Na tutakuwa na mashamba darasa katika majimbo yote ya Diocese ya Karagwe ambayo ni 9, ambapo
ambayo ni 9 kwa sasa, ni katika wilaya zote Karagwe, Ngara na Kyerwa.
Ambapo wakulima pia tukiwa tunaanza mchakato, kwa sababu mradi wetu huu pia hatusemi tunajenga tu, lakini katika uendelevu au ukomavu wa mradi tuna awamu kama tatu. Tuna awamu ya kabla ya ujenzi ambayo shughuli zingine zimeshaanza kuendelea kama hayo mashamba darasa ambayo moja lipo katika chuo na mengine 9 tutakuwa nayo katika majimbo yetu, lakini pia tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya wakulima namna gani inabidi tujipange sisi na wao, kwa sababu sisi ni sehemu ya kujifunza, sehemu ya kutoa fursa. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo ya uelewa au mafunzo ya ushawishi namna gani ambavyo natakiwa waupokee huu mradi. Kwa tutakuwa na awamu hiyo ya kwanza ambayo kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa kule, tutajikita katika mafunzo na uandalizi wa hayo mashamba na utekelezaji wake, lakini tuna awamu hii ya ujenzi, lakini baada pia ya hapo tutakuwa na awamu sasa ya ufuatiliaji, ile tunasema baada ya kujenga, post construction phase, ambapo tutakachokuwa tunakifanya sana kule ni kuendelea na hizo services za kuwapa zana za ufanisi wakulima wetu, ambapo tumeshirikiana katika hii awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi. Tumekuwa na vikao kazi na wataalamu wa wizara ambao tumekubaliana pasi na shaka kwamba kuna uhitaji sasa wa kuweza kufanya mradi huu uwe ni mradi wa ongezeko la thamani. Kwa wananchi, wanafunzi wetu wategemee makubwa kupitia mradi huu, na kabisa kilimo sio sehemu ya kujichafua. Kilimo ni sehemu ya kupingana na umaskini na kujiandaa kuwa msafi.
Kuandaa kuwa msafi Kinakuandaa kuwa msafi.
Swali kwako, usiende mbali.
Asante.
Mimi nina kwa sijui kama ni Tanzania nzima, lakini watu wengi tuna subiri fulani aanze tuone kama yani ni kama ile test kwamba tuone sasa kama itakuwa vile mlivyopanga. Ndivyo inavyoweza kutokea hata kwa wakulima, wakasubiri subiri wale wa mwanzo waone kama watavuna na watauza na kitatokea hicho kitu, alafu ndo waje sasa kuanza kulima kwa wingi. Hii ya kwanza kwanza kabisa, mmewaandaaje psychologically kuwapa elimu hawa watu ili waweze wote tuanze kwa pamoja?
Kwa sasa karibu katika majimbo yote, unajua ni kipindi sasa cha chaguzi mbalimbali kuanzia ngazi ya mtaa, sharika na majimbo, na baadaye tutakuja kwenye ngazi ya juu ya diocese. Sasa hivi kwa ajili hiyo kila jimbo lina vikao mbalimbali kwa ajili ya semina kwa viongozi wapya wanaoingia madarakani. Na kwa hiyo tunachofanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba kila jimbo ambalo lina makusanyiko hayo tunapata ujumbe wa kufika kwenye viongozi hao. Kati ya jambo mojawapo ambalo wanalipata ni kupata habari hizi, ili waweze kuhamasisha wale wanaowaongoza kuingia katika mchakato wa kuwa na mashamba ambayo yatawawezesha kuwa wanufaika. Lakini mpango mwingine ambao tunao siku za hivi karibuni, tutachukua baadhi ya viongozi kutoka kila jimbo na kuwapeleka maeneo mbalimbali ambayo tayari yana viwanda na yana watu wanaonufaika, ili wapate uzoefu kutoka kwa wale. Sasa iwahamasishe zaidi, badala ya mtu kusubiri kwamba anasubiri aone kama wa kwanza watakwama. Sasa ibadilike iwe ni kwamba na mimi nataka niwe kati ya wale wa kwanza watakaonufaika.
Tumefika katika kiwanda cha ROC. Huu ni mradi fursa ambao utawanufaisha Watanzania wote. Tunaweza kufika hata nje ya Tanzania huko mbele ya safari. Na tunahakikishwa kwamba tunamaliza baada ya muda gani? Kwa sababu mtu anaona tunachimba kwanza.
Miezi 18.
Miezi 18 tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo mananasi yako, matunda leta, tunaanza kununua moja kwa moja kutoka kwako. Kulia kwangu ni Mchungaji Jeremiah Rugimbana ambaye ni katibu mkuu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini tupo na coordinator, mratibu wa mradi huu, mradi fursa, jiseme.
Mimi naitwa Damian Luteri, ndiye mratibu wa mradi huu, mradi fursa. Karibuni sana kunufaika na fursa iliyopo hapa. Kwetu sisi mradi fursa ni mradi wa utajiri. Karibu uwe tajiri.
Actually tumefika tu kusalimia, tukaona tuongee na wewe. Asante na bye bye.
Asante.
Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.